Ifuatayo ni hotuba ya aliyewahi kuwa rais wa Msumbiji hayati Samora Moses Machel.
A luta continua. Contra o quê? Contra
Mapigano yanaendelea dhidi ya maneno.
a luta continua.
Mapigano yanatakiwa kuendelea dhidi ya ubaguzi wa kikabila.
Ignorância, contra o analfabetismo, contra a exploração do homem pelo homem, contra a superstição, contra a miséria do homem.
Mapigano yanaendelea dhidi ya ujinga, dhidi ya itikadi kali, dhidi ya unyonyaji, dhidi ya ushirikina, dhidi ya mabaya, dhidi ya ukosefu wa nguo.
A luta continua para que sejamos todos homens iguais.
Mapigano yanaendelea. Baada ya siku tutapenda.
Sentem-se orgulhosos porque foram colonizados pelos ingleses.
Kuna baadhi ya watu hujihisi fahari kwa sababu walitawaliwa na Waingereza.
Os ingleses são civilizados, constituem um grande império.
Eti Waingereza ni wastaarabu, ni dola kuu.
E outros
Kuna wengine wanafikiri kwa sababu walitawaliwa na Wafaransa wana maendeleo makubwa katika ufahamu wao, wamestaarabika sana, wameendelea sana kwa sababu walitawaliwa na Wafaransa.
foram colonizados pelos franceses, pensam que intelectualmente são mais desenvolvidos, mais civilizados, mais evoluídos, porque foram colonizados.
Nilitawaliwa na Wareno ambao wanatoka katika nchi ya Ulaya, lakini nao ni wakoloni tu. Wakoloni ni wahalifu dhidi ya binadamu. Hakuna ubinadamu kwenye ukoloni.
Eu
Hakuna demokrasia kwenye ukoloni.
fui colonizado pelos portugueses, país mais subdesenvolvido da Europa.
Hakuna kutonyonywa kwenye ukoloni.
Colonialismo é um crime contra a humanidade. Não há colonialismo humano, não há colonialismo democrático, não há colonialismo não explorador.
Aluta continua ni neno la Kireno linalomaanisha mapigano yanaendelea. Lilikuwa likitumiwa sana na mpigania uhuru wa Msumbiji hayati Samora Machel kama njia mojawapo ya kuhamasisha wapiganaji na wananchi kusonga mbele kwenye uwanja wa mapigano ili kudai uhuru wao. Samora Moses Machel alizaliwa tarehe 29 Septemba mwaka 1933 katika kijiji cha Madragoa, kwa sasa Chilambene, mkoa wa Gaza nchini Msumbiji. Alikuwa kamanda wa jeshi la Msumbiji, mwana mapinduzi, mjamaa na mwenye msimamo mkali wa falsafa za Karl Marx na Lenin, aliyeongoza Msumbiji tangu uhuru wake mwaka 1975 hadi kifo chake kilichotokea usiku wa tarehe 19 Oktoba mwaka 1986. Katika harakati za kupigania uhuru wa Msumbiji kutoka kwa wakoloni wa Kireno, Samora Machel alihudhuria mafunzo ya kijeshi ya kujitolea mjini Dar es Salaam na baadaye alikuwa ni miongoni mwa wapigania uhuru wa chama cha Frelimo waliopelekwa nchini Algeria kwa ajili ya mafunzo zaidi. Aliporejea Tanzania kutoka Algeria, Samora Machel aliteuliwa kuongoza kambi ya mafunzo ya wapigania uhuru wa Frelimo iliyokuwa Kongwa mkoani Dodoma. Baada ya Frelimo kuanzisha vita vya kudai uhuru wa Msumbiji tarehe 25 Septemba mwaka 1964, Samora Machel alitokea kuwa kamanda mahiri katika mapambano hayo. Kutokana na umahiri wake katika medani za vita, alipanda vyeo haraka ndani ya jeshi la wapigania uhuru wa msituni lililokuwa likijulikana kama FPLM hadi kufikia cheo cha kamanda mkuu wa jeshi baada ya kamanda wa kwanza wa jeshi hilo Philip Samuel Magaia kufariki dunia mwaka 1966. Katika uchaguzi wa mwaka 1970, Samora Machel alichaguliwa kuwa rais wa Frelimo. Kamanda mpya wa jeshi la Kireno la Msumbiji Jenerali Kauli de Arriaga alitamba kuwa angewasambaratisha na kuwaangamiza kabisa wapiganaji wa Frelimo kwa muda wa miezi michache, lakini hakufua dafu licha ya kufanya mashambulizi makali katika mpango wake wa Operation Gordian Knot wa mwaka 1970, ambapo alielekeza mashambulizi zaidi katika ngome za Frelimo zilizokuwa Cabo Delgado kaskazini ya Msumbiji. Frelimo chini ya Samora Machel ilijibu mapigo katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo na mpaka kufikia mwaka 1974 Wareno walikuwa wamekipata cha moto na hivyo kukubali kutia saini makubaliano tarehe 7 Septemba mwaka 1974 mjini Lusaka kwa ajili ya kukipa mamlaka kamili chama cha Frelimo, na tarehe rasmi ya uhuru wa Msumbiji ikapangwa iwe tarehe 25 Juni mwaka 1975. Serikali ya mpito iliundwa ikiwa na baraza la mawaziri lililojumuisha Frelimo na Wareno ikiongozwa na Waziri Mkuu Joaquim Chissano. Samora Machel aliendelea kuongoza akiwa Tanzania hadi aliporejea nyumbani Msumbiji kishujaa katika safari iliyoitwa kutoka Ruvuma mpaka Maputo. Mwanamapinduzi Samora Machel Alifariki kwenye ndege inayosadikiwa kudunguliwa na serikali ya kibaguzi ya Afrika Kusini wakati huo usiku wa tarehe 19 Oktoba mwaka 1986 alipokuwa akirejea Maputo kutoka Zambia kwenye kikao. Ndege yake ilianguka eneo la milima la Mbuzini mpakani mwa Msumbiji, Swaziland na Afrika Kusini, tena upande wa ndani ya Afrika Kusini. Hapa kuna la kujiuliza kwamba je, wananchi wa Msumbiji wanaendelea kumwenzi shujaa wao huyo? Je, jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika SADC zinaendelea kivipi kumwenzi mwanamapinduzi huyo? Je, mataifa yote ya bara la Afrika yanaendelea kujifunza nini kutoka kwa mpambanaji huyo? Na mwisho ni je, viongozi wa aiba ya Samora Machel bado wapo ndani ya bara la Afrika katika karne hii? Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.
A luta continua. Contra o quê? Contra o tribalismo. A luta continua.